Oye! Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwezesha wote kufika na kuwa na uzima na kuweza kushiriki mafunzo haya. Hii ni nafasi ya kipekee ambayo tumeipata kati ya kina mama wengi waliopo katika manispaa hii. Kwa hiyo tujione ni wa kipekee na tuna nafasi kubwa ya kuleta mabadiliko katika jamii. Kama ambavyo wameshatangulia kusema walioweza kuongea hapa mbele, mafunzo haya ni muhimu sana. Wanawake wanasema ndo chanzo au chachu ya mabadiliko katika jamii, na ukimwelimisha mwanamke umeelimisha jamii nzima. Kwa sisi wanawake vinara tuna kazi kubwa sana ambayo inatusubiri nje. Na kwa namna ya kipekee naomba niwashukuru sana wadau wetu wa Lishe Endelevu kwa kuliona hilo na kuandaa mafunzo haya na mambo mengine yote ambayo tumekuwa tukishirikiana nao katika kutekeleza afua mbalimbali za lishe. Ukiangalia mkoa wetu wa Iringa ni mkoa ambao unaongoza kwa vyakula na kila kitu, na tunalisha mpaka mikoa mingine, lakini sisi ndo tunaongoza kwa kuwa na matatizo makubwa ya lishe, yaani udumavu kwa asilimia 47. Tunashika nafasi ya pili kitaifa kwa udumavu, na wakati sisi ndo tunaozalisha chakula. Kwa hiyo tuna kazi kubwa, yaani chakula kipo lakini namna ya kukitumia ndo changamoto. Lakini kwa namna ya kipekee ni washukuru timu ya mkoa, afisa lishe mkoa ambaye tumekuwa naye, afisa lishe wetu pamoja na afisa wa maendeleo ya jamii ambaye atakuwa pamoja nasi katika kutusaidia sisi wote kina mama vinara katika kutekeleza majukumu yetu. Tuna kazi kubwa mbele kama tumekwisha kusema, kuielimisha jamii jinsi gani sasa ya kuweza kupangilia huo mlo au kubadilisha tabia tulizozoea za kula ili kuwa na afya njema.
Naitwa Happiness Siriwa, ninatokea Lishe Endelevu. Lishe Endelevu ni mradi unaodhaminiwa na watu wa Marekani, USAID. Ni mradi wa miaka 4 mwanzo, lakini sasa hivi tumeongezewa mwaka mmoja, umekuwa mradi wa miaka 5. Lishe Endelevu inaangalia matarajio yake ni kufikia wanawake 1,500,000 katika mikoa 4 ya mradi. Vile vile kufikia watoto wa chini ya umri wa miaka 5 ambao mradi utaofikia, vile vile na vijana 330,000 katika hiyo mikoa 4. Mradi uko katika mkoa wa Iringa katika council 3, uko mkoa wa Dodoma katika council 6, uko mkoa wa Morogoro katika council 9 na mkoa wa Rukwa katika council 4. Mradi wa Lishe Endelevu unafanya mafunzo kwa ajili ya wanawake vinara. Hawa wanawake vinara, lengo letu hasa kufikia wanawake ambao watachukua ajenda ya lishe na kuipeleka katika makazi yao na kuhamasisha jamii katika mifumo mizuri ya lishe ili kupunguza matatizo yanayotokea katika mikoa kama huu wa Iringa. Tuna katika takwimu za serikali zinazoonyesha kuna utapiamlo mkubwa, udumavu, umri ambao sio mzuri. So mradi wa Lishe Endelevu uko hapa kuhakikisha kwamba hizi sehemu zote zinazopita watu wapate ile elimu. Tunashirikiana na serikali katika wilaya mbalimbali ili kuhakikisha tunapunguza. Sasa hivi tunafanya mafunzo ya lishe kwa wanawake vinara. Hawa wanawake vinara tulishirikiana na CSOs pamoja na council, kutoka kila council kupata wanawake ambao wao wanafikiria ni vinara. Na hawa wanawake wanajishughulisha kwenye kazi mbalimbali. Either inaweza ikawa ya kilimo, ikawa ujasiriamali mdogo mdogo, wanaweza wakawa wahamasishaji, watoa huduma wa afya tunaoita CHW. Hawa wako kwenye jamii zetu kwa ajili ya kuhamasisha mambo ya lishe. Tumewaita hawa wanawake, tunawajengea uwezo. Uwezo huu tunaujengea katika sehemu mbalimbali. Moja, katika uongozi; mbili, katika mawasiliano; na tatu, katika kufanya utetezi wa hii ajenda ya lishe.
Hawa wanawake ni vinara na tumeshawahi kufanya nao kazi au katika manispaa mbalimbali zimefanya nao kazi, wanauelewa katika mambo ya lishe. Hapa ni kuwaongezea tu ujuzi ili waweze kuidrive hii ajenda ya lishe katika kaya zao. Hilo ndo lengo kubwa la kuwa na hawa kina mama, na tunatazamia watajifunza hichi leo na kukipeleka katika jamii yao na kukitekeleza ili tuweze kusaidia jamii inayotuzunguka na statistics zetu kwenye mambo ya utapiamlo, udumavu na uzito usiofaa kupungua.
Ninaitwa Anzaeli Msigwa, afisa lishe wa Iringa Manispaa. Leo tuko hapa kwa ajili ya mafunzo ya wanawake vinara wa lishe. Mafunzo haya yanalenga kwamba hawa wanawake vinara waweze kwenda kubadilisha jamii katika masuala mbalimbali. Swala mojawapo, waweze kuwajengea uwezo wazazi juu ya unyonyeshaji wa maziwa ya mama pekee miezi 6 ya mwanzo baada ya kujifungua, kwamba waweze kuwaelekeza jinsi ya kupakata mtoto, jinsi ya kunyonyesha mtoto ili yule mtoto aweze kushiba na wasishawishike kumpa vyakula vingine nje ya maziwa ya mama. Lakini pia tumeweza kuwajengea uwezo hawa vinara jinsi gani kwamba mama akiwa mjamzito vitu vya muhimu vya kutumia, mojawapo ni chumvi iliyoongezwa madini joto. Chumvi iliyoongezwa madini joto inamsaidia mama mjamzito kwanza kuboresha ukuaji wa akili ya mtoto akiwa tumboni, lakini pia yanasaidia mimba kuharibika, kuzaa mtoto taila, lakini pia zaidi ya yote kwa sisi watu wazima madini joto yanazuia goita. Lakini pia huyu mama mjamzito tumemshauri awahi kuanza kliniki, asisubirie mpaka mimba ionekane. Hata kama mimba ina mwezi mmoja, ina miezi miwili, anatakiwa kuwahi kliniki ili aweze kupata vile vidonge vinavyoongeza damu na kuzuia mtoto kuzaliwa na mdomo sungura, mgongo wazi au kichwa kikubwa. Kwa hiyo kwa ujumla wake haya mafunzo yatawasaidia wanawake vinara kubadilisha mtazamo wa jamii katika malezi ya watoto. Hata pia tumeweza kuwaelekeza uchangamshi kwamba mtoto zaidi ya lishe kuna kitu uchangamshi, kwamba mtoto akiwa tumboni kwa mama yake anatakiwa kama ni baba aweze kuongea na yule mtoto aliye tumboni, mama aweze kuongea naye, kumwimbia nyimbo ili pia akili ya yule mtoto iweze kuchangamka awe vizuri. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba wanawake vinara wataenda kubadilisha mtazamo wa jamii katika hayo maeneo, na tunaamini kwamba tutaweza kuondoa udumavu ambao upo 47%, tutakuwa vizuri Iringa Manispaa.
Mimi kwa majina naitwa Rustika Evaristo Banzi, ni mhudumu wa afya ngazi ya jamii na natokea kata ya Mlandege ambako ndiko ninakofanya shughuli zangu za uhamasishaji. Yaani kwa lishe endelevu ninatoa elimu kwa wakina mama wajawazito juu ya umuhimu wa kuanza kliniki mapema na umuhimu wa kupata chanjo zote, lakini pia kuhudhuria kliniki walau mahudhurio 8. Kwa Mlandege ninashukuru sana kwa sababu ninaweza kusema baada ya kuanza kutoa elimu hii pana mafanikio ambayo yamepatikana. Kuna mama ambaye kwanza alikuwa akizaa watoto wanakufa, amezaa mpaka mara mbili watoto wamefariki, lakini kwa sasa tangu mimi nianze kutoa elimu yangu, mama huyu amefanikiwa kupata mtoto na ameweza kunyonyesha miezi 6 bila kumpa chakula, na mtoto anaendelea vizuri na ni mzima na ana afya njema. Lakini pia nimeweza kumuibua mtoto ambaye alikuwa ana upungufu wa lishe, kwa maana ya kwamba alipata utapiamlo toka akiwa na miezi 3. Ina maana uzito wake na hali ya lishe aliyokuwa nayo na umri vilikuwa ni tofauti kabisa, na alikuwa hanyonyi. Kwa hiyo kwa mimi kutoa elimu na kwenda kumfuatilia kwa kila hatua yule mtoto, afya yake imeimarika na mpaka sasa mtoto huyu anatambaa. Lakini pia ni kwa kushirikiana na afisa lishe ambaye pia aliweza kutoa msaada wa maziwa ili kumwezesha yule mama kipindi tunapoandaa maziwa yake aweze kunyonya. Kwa hiyo mafanikio yapo na watu wanapokea elimu, lakini pia hata kina baba kwenye vikundi wameweza kujiunga, japo sio kwa asilimia kubwa, lakini kule Mlandege wakina baba wengi sasa wanaweza kwenda na wake zao kliniki. Lakini pia kuna binti alizaa akiwa ana umri wa miaka 17 na mpaka sasa hivi ndio amefikisha miaka 18. Nimeweza kumpeleka kliniki na akafanya mahudhurio yasiyopungua 5 na ameweza kujifungua mtoto wa kiume, amejifungua salama na bado ninamfuatilia.
Ananyonyesha vizuri, mtoto wake sasa hivi ana miezi 4, yuko vizuri na anaendelea vizuri. Na kina mama pia sasa hivi wameweza kujua habari ya makundi matano ya vyakula, kwamba wanapoandaa chakula cha watoto ni vema wakawapa makundi, yani chakula kikawa na makundi matano ya vyakula katika hali halisi ya maisha yao, sio kwamba labda makundi matano haya yatokane na vyakula vya gharama. Hapana, ni vyakula vile vile vinavyowazunguka ndani ya jamii zao.
Sana. Sasa katika kupima haya matokeo, tukiwa tunaendelea na haya mafunzo, mwisho wa haya mafunzo tutatengeneza mpango kazi. Huu mpango kazi hawa kina mama wataelezea kitu gani watachokifanya. Katika ule mpango kazi tutaangalia kutokana na kata wanazotokea. So katika hizo kata wanazotokea, baada ya kusema mpango kazi wao ni huu, sisi kama Lishe Endelevu tukishirikiana na afisa lishe wa manispaa tutakuwa tuna utaratibu wa kuwatembelea kila baada ya miezi 3 kuhakikisha kuangalia, je, yale wanayatekeleza. Na kwa kuwa ni watu tunaofanya nao kazi kila siku, ni rahisi kwetu kujua kwamba wametekeleza kwa kiwango gani au wana changamoto zipi, tuangalie jinsi gani tunaweza kuwasaidia kuepuka hizo changamoto.
Jina langu ninaitwa Rosemary Peter Chumi, ninaishi kata ya Kitwiru, ni mhudumu wa afya ngazi ya jamii. Kwa sasa ni mhamasishaji wa masuala ya lishe. Nilipopata elimu kwa mara ya kwanza kabisa, niliingia kuifanyia kazi kwenye kata yangu na kwenye mitaa ambayo inapatikana kwenye hiyo kata. Niliona uelewa wa watu ulikuwa ni mdogo sana kwa masuala ya lishe, lakini kwa sasa watu wamekuwa na uelewa kwa sababu kwanza tumekuwa tukiunda makundi ya kufundisha masuala ya lishe wa mfuko wa siku 1000. Watu wameendelea kuwa na uelewa, lakini pia unaona maswali ambayo wameendelea kuuliza ni kwa sababu unaona kabisa hawakuwa na uelewa kwa mara ya kwanza. Kwa sasa wamekuwa ni waelewa, lakini pia tunakutana na akina mama ambao wana watoto walikuwa wananyonyesha mapema na kuanza kuwalisha chakula mapema. Mtoto akisumbua tu kwa sababu anakaa na mzazi mle ndani, mzazi anamwambia mtoto huyu atakuwa na njaa, maana ukoo wetu huwa tunakuwa tuna njaa sana. Kwa hiyo mzazi yule anamwanzishia mtoto chakula mapema hata miezi 6 hajafikia. Lakini kwa sasa ambavyo tumeendelea kutoa elimu, nimeona watu wanatoa ushuhuda kwamba kwa sasa mtoto wangu hasumbui kwa sababu anakula mama, anashiba vizuri na anaendelea tu kumnyonyesha mtoto. Kikubwa ni kupata elimu. Kwa hiyo wengi wamepata elimu na wanaendelea kuitendea kazi. Asante. Kwa sasa ni wengi, nina makundi ambayo nimeandaa yapo 8, ambayo kwenye kila kundi kuna watu wasiopungua 16, 15. Tunaendelea kutoa elimu.